Mtazamaji wa Ndoto Yangu TV, kama kawa, your host Melodie Artz, behind the camera ni King Visuals. Bana, leo ni Rocky Nene. So leo niko kwa event ya MYS Star Project, na katika hii event nimekutana na mtu mkubwa sana. I think haina haja nikutambulishe, so ambie wewe ni nani?
Ndoto yetu, habari zenu. My name is Ken Bita wa Mananga. Oh, nafaa kutumia Kiswahili. Naitwa Ken Mananga. I'm a professional MC and organize events. Yes.
Why are you here today?
Well, today we are coming to do an orientation for the guys who won during the competition, the auditions, and just show them how the academy will be, how they will behave, how they'll be performing, how they will manage the stage and everything. It's just a process for them to know before they start performing, so that we start the elimination period. Yes.
Nahisi katika watu ambao wamejenga hii industry ya muziki ya Meru ama entertainment kwa ujumla, there are many. Why do you think you deserve mpaka ukue hapa?
Why I deserve? Because I have an experience. I have an experience. I've done this for a long time, since back in 2206. So I have like 15 years of experience, and these children need an experienced person to help them and guide them on how to be a star, because we are looking for a star, actually a star. And that's what we want, and build others. Hata even if wasiposhinda, najua someone will get out of here with a vision and an experience and knowledge of a lot that they have learned from us.
Knowledge.
Yes.
That's really beautiful. So ugumu wa kufanya hii kazi ulikuwa wapi mpaka tukahakikisha, kwa sababu unahisi washirika walikuwa ni wengi sana tulipokuwa tunaanza, mpaka sasa hivi tunaona wamebaki sijui 90 kitu kama hiko. Ugumu ulikuwa wapi wa kufanya hii kazi?
Ilikuwa ngumu kidogo kuchagua talanta, kwa sababu talanta zilikuwa mingi sana. But when you look at them to variate, like some section like Nkobo na pale Meru Town, actually na Maua ilikuwa ngumu sana, na hata Timau ilikuwa ngumu sana kuchagua useme huyu ndio best na huyu sio. So ni just zile points, waliachana na point kidogo sana, lakini ungechukua wote.
Good.
But there's a lot of talent in Meru.
What should people expect from this event? Ama hii mradi ya Mheshimiwa Kiraitu Murungi, watu wategemee nini?
Wanategemea ama watu wanafaa ku expect real stars. We are expecting real stars who are chosen by the people, not us judges, all the judges here, because I'm just the host. These are the judges the others are the judges. So we expect there's a time that will come, the audience will be, everyone in Meru County will be voting via their phone.
Yeah, true.
So we'll be giving them the numbers of the people who are the contestants. So they vote for them. So we get the best of the best, not that from the judge. Though we'll be just guiding them, because there will be teachers, there will be judges, there will be the trainers too. The people will train them on what to do, and the vocalists, the vocal will train the vocals, the people will train them on stage management and other things. So I'm sure we are going to get the best of the best. And as we choose from the crowd, either way we'll be having a guideline from the judges too. So we just tell them, look at them, they are the best, just choose from yourself. You, the audience, just choose your best. That will be just like voting.
That's so super amazing. Unahisi kwa huu mradi ulioanzishwa itaisaidia youth kama ilivyokuwa expected kwamba people are going to be maybe kuwa mentored na talent zao ambao wawarudishe katika mandhari ya kusema vijana anaweza kujitegemea kupitia kipaji chake? Unahisi hii mission itakuwa successful ama vijana still bado watarudi katika mambo yao?
I'm very sure it will help them. If someone takes it, mtu ajitolee na ajikakamue kuchukua yale kuchukulia maanani yale yote atakuwa amefunzwa hapa and go use it out, and even if they don't win, I think and I'm very sure tutakuwa tumepata watu ambao wamejitegemea na sanaa yao. Na I'm very sure when mtu akipata ile chance ya kwenda kuproduciwa mziki, ama many of them here, almost all of them here watapata chance ya kuproduciwa hata kama ni audio na video itakuja kwa wale wakubwa wako huko. So kila mtu anapata ile wimbo itamboost kutoka. So when ukijitoa ama mtu sema ni kujitoa ama ni you just work into it.
Yeah.
Make it happen.
Wajitume.
Yeah, kujituma, that's what I was looking for.
Wow.
Mtu akijituma, mtu atakuwa amehit. Kwa zile hapa unapatiwa kila kitu imesiagwa na kila kitu, wewe pika ugali yako kula.
Wow. That's so super amazing. Wacha nisikupotezee muda kwa sababu the event nataka kuanza.
Asante. Thanks.
Nataka uongee na Kiraitu Murungi na CEO wa MYS Juliana Mbabu.
To Juliana, madam, you are doing a very good job. May God bless you. Keep up, do the best as you always do. Governor Kiraitu, we got you. We'll make sure that you get where you want and Meru get. We are making Meru great with you, and we are very sure. Kiri Orojene.
Thank you so much for your time. Sisi tutakutafuta baada ya event tupige story.
Thanks, bro. Thanks, bro. Thanks, thanks, man.
Bana, huyo alikuwa ni MC Mananga, the best MC in Meru Mount Kenya region. So keep subscribing. Taarifa mbalimbali zitakuja kutoka kwa this event. I mean, unafaa kuwa Ndoto Yangu TV, kwa unataka kuwa wapi?